Bwana, gazeti la Mwananchi, Mwana wa Nchi, wao wameandika alidaiwa kutoweka kutwa mochwari polisi barracks, kifo cha utata.
Mm. Mhm. Ndio.
Ndugu asimulia alivyotoweka, alivyomsaka hadi mochwari. Muliro asema aligongwa na gari, mwili wake ukahifadhiwa hospitali ya polisi baada ya mochwari ya Amana kujaa, alaumu watoa taarifa. Habari kwa kina iko kurasa ule wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi.
Eh?
Wanabunge ataka kuingia Zanzibar iwe kwa passport.
Mm.
Sawa Wameandika hivyo gazeti la Mwananchi.
Mm.
Lakini kuna habari nyingine hapa, mvua zaleta majanga zaidi, serikali yatenga shilingi bilioni 1, na kwenye habari picha ikionyesha hapa mafuriko yalivyo, namna ambavyo watu wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa tabu kweli kweli.
Mm.
Lakini ukurasa wa 4, Rais kuteua wakurugenzi ngoma nzito, imeandikwa hivyo, na kwenye habari picha ikionyesha mbunge wa Mlimba pale Mheshimiwa Kunambi ndio alioibua hoja hii pale bungeni ya rais kuteua wakurugenzi.
Yeah.
Wao wameandika ngoma nzito.
Ah, tulizungumza jana.
Ilikuwa jana hii.
Ah, ngoma nzito.
Ngoma nzito, Mwananchi wameiandika hivyo msikilizaji.
Mm.
Bwana, gazeti la Zanzibar hii leo kwa ukweli na uwazi wameandika Dkt. Mwinyi azindua barabara maeneo huru Micheweni huko, asisitiza wawekezaji wazingatie ajira kwa wazao, kurasa ule wa pili. Lakini huduma za mawasiliano Zanzibar zaimarika TCRA. Lakini miili iliyozikwa kaburi la pamoja yabainika Khan Yunis, ukurasa ule wa pili ndani ya gazeti la Zanzibar.
Wapi?
Khan Yunis, miili iliyozikwa kaburi la pamoja yabainika Khan Yunis.
Hiyo ni habari ya Tanzania ama sio ya kwetu?
Ai, sio ya kwetu hii, sio ya kwetu hii, sio ya kwetu hii. Hii ni kimataifa.
Mm.
Zanzibar Leo pia Dkt. Samia azitaka serikali za mitaa kubuni vyanzo vya mapato, ukurasa ule wa 3. Kwenye kubuni hapa nakumbuka kuna wakati fulani kuna hoja iliyokuibuliwa mpaka kodi, naikumbuka ile ilibukia nafikiri ukanda wa Ziwa, ilikuwa ni Shinyanga wapi ile? Na kodi ya hizi nyumba za kulala wageni, kwenye kodi zile za vitanda zile.
Mm. Naikumbuka. Mm, naikumbuka.
Unaikumbuka vizuri watu wakapita nayo.
Mm. Sasa kuna ile pia aliibuka nayo bungeni Mheshimiwa Shabiby. Ahmed Shabiby.
Masuala ya ubunifu ya kwamba
Mambo ya ubunifu.
kila simu ikatwe 2000, kila laini ya simu, yani kila mwezi ikatwe shilingi 2000.
Kila mwezi. Mm, mm.
Unajua, na hapa ndo nakuja kuambatana na mchango wa Mheshimiwa Godwin Kunambi pale bungeni kwamba humu hutakiwi tu kuingia kwa sababu unaongea sana.
Mm. Lazima.
Yaani unatakiwa kuingia kwenye kichwa chako na nini.
Mm.
Kwa sababu moja ya sifa ya kiongozi ni swala zima la ubunifu. Yaani ukikaa ukajifungia, ukaweka mawazo yako pale. Yaani watu wangu hawa mimi nitawapandikiza nini ili tuweze kuondoka.
Mm. Lakini pia dunia sasa hivi inazungumza nini?
Kwa ukikosa hiyo sifa, maana utabebwa na sifa moja tu ya kujua kuupepeta mdomoni.
Mm.
Sifa ya pili ni kuwa mkali kila wakati.
Mm.
Hiyo kila wakati mkali ili watu waone unatekeleza majukumu yako.
Mm.
Nimesema hili sitaki, nataka ifanyike. Wewe tutaona lini ubunifu wako kwenye eneo lako la kazi?
Mm.
Kila siku ni ugomvi tuna wenzako pale chini.
Umetumia mbinu hapo. Hiyo ni mbinu pia umetumia.
Ya kujificha kwamba mimi sina kitu, mwenzenu mimi sina kitu.
Mm. Tafuta pa kujificha. Mm.
Yaani mimi sina kitu. Sasa mbinu yangu ya kujificha ni hii.
Alafu pia huwezi na huwezi pia kuwatumia wa chini yako.
Na wanaweza
Kwa sababu unahisi kwamba ukiwatumia wa chini yako mawazo yao yale walionayo unaona kama unajishusha kwao.
Wao watameta kuliko wewe, lakini wataona tuna kiongozi wa aina gani?
Mm.
Sasa ukiwa na mawazo hayo pia huwezi kutoboa.
Mm.
Tumia watu upate maarifa, utembee.
Kwa lazima uwe mkali. Lazima uwe mkali.
Kwa muda wote utakuwa mkali.
Mm.
Nimesema hili sitaki, hili liende hivi, hili liende hivi, mara ziara ya kushtukiza, bwana we.
Mm.
Zanzibar Leo wameandika. Bwana, Zanzibar yakaribisha wadau kuimarisha huduma za afya, ni kauli ya Othman ukurasa ule wa pili. Lakini kuna gazeti hapa la Uhuru kweli daima wameandika maagizo matatu ya Rais Dr. Samia ayatoa kwa mamea, wenye viti wa halmashauri na wakurugenzi. Lakini mojawapo linawataka kuondoa migogoro kati yao isiyokuwa ya lazima, ukurasa ni ule Wa 3. Lakini Dimu asema CCM itaendelea kuthamini wazee Unguja, ni ukurasa wa 21. Lakini mambo manne ya TUCTA mezani kwa Rais Samia yamewekwa ndani ya gazeti hili la Ukweli Daima.
Kutokea TUCTA.
TUCTA
Tunaelekea unajua tarehe mosi ya Mei,
ndio siku ya wafanyakazi.
siku ya wafanyakazi duniani.
Uhuru wenyewe wamesema mambo manne ya TUCTA mezani kwa Rais Samia. Na unajua huwa wanakutana kwa kwanza kabla ya nani ya tukio.
Lazima.
Huwa wanakutana kwanza, wanajadiliana, wanazungumza kipi tumekubaliana.
Hivi hiyo na wafanyakazi ni wote wa sekta binafsi, sekta za umma, wote, lakini kauli ile ambayo huwa inasubiriwa pale ya Mheshimiwa Rais ndio huwa inasubiriwa na wachache.
Wafanya kazi ni wote, kwa sababu ukitafuta tafsiri ya kazi ama ya wafanyakazi utagundua ni wote.
Ni wote, na hata kwenye maandamano huwa tunaona kabisa kwamba taasisi binafsi pia zikiwa zimebeba mabango yao wakijitambulisha wametokea taasisi ipi na vitu kama hivyo, wakiwa wanapita kwenye pale mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye kauli wanaosubiriaga ile kauli ya Mheshimiwa Rais huwa ni wachache.
Yaani kazi, wewe tafuta tu tafsiri ya kazi.
Ile hotuba.
Ukiipata tafsiri ya kazi huko nyuma unaongeza tu hiyo mwana ama wa fanya kazi, maana wewe ndio unakwenda kuifanya hiyo kazi, lakini tafsiri halisi inatoka kwenye kazi.
Si ndio nimesema kwamba kwa hiyo wote
Nataka kumwambia yule ambaye tukusikiliza.
okay.
Yaani kazi alafu huku anayekwenda kuifanya hiyo kazi, lakini tafsiri halisi inatoka kwenye kazi pale. Kwa hiyo maana pale hata nyumbani sasa naenda kazini. Lakini sio kazi kwa maana ameajiriwa, inawezekana kazi yake tu mwenyewe binafsi, lakini naenda kazini.
Kazini. Na huyo tutamuita mfanyakazi?
Ni mfanyakazi ambaye na sijui huwa anaangaliwaje, lakini ni mfanyakazi. Ni mfanyakazi. Kwa hiyo kama yeye anafanya kazi pengine ya kuhakikisha kwamba labda tunasema ni mtu, nakwambia
MJ, ngoja kwanza tutafute tafsiri ya mfanyakazi.
usitafute mfanyakazi, tafuta tafsiri ya kazi
Kwani ile ni sikukuu ya nini? Ya kazi, sikukuu ya mfanyakazi?
ya mfanyakazi.
Sasa
Hata yeye inamuhusu yule. Hata yeye inamuhusu yule. Tafuta hapo tafsiri. Eneo lako lile la kazi lile ndio linakupa tafsiri ya wewe mfanyakazi. Umeiona?
watu walioajiriwa kwa kazi ili kuweza kufanya, watu walioajiriwa ili kufanya kazi fulani kwa ufanisi na hatimaye kupata malipo kadri ya makubaliano na mwajiri. Kwa hiyo kunakuwa kuna mwajiri na kunakuwa na mwajiriwa.
Huyo ndo kwa yule mwingine anayekwenda kufanya kazi zingine ambazo hajaajiriwa, kajiajiri yeye.
Huyo ni mfanyakazi. Kajiajiri yeye mwenyewe.
Yule sio mfanyakazi.
Kwa sababu ukiangalia ukija kwenye tafsiri ya mfanyakazi kwamba lazima kuna mwajiri na mwajiriwa, lakini lazima kuna malipo.
Unajua Kiswahili kinakuwa na lazima tukubaliane.
Sisi ukiangalia huyo atakuwa mfanyabiashara,
Mimi mfano nikawa na kibanda changu nikakuajiri wewe kwenye kibanda changu. Wewe ni nani?
mfanyakazi, lakini unanipa stahiki zangu zote, naishi kwenye kiwango kile cha mshahara ambacho kipo
Unaishi wapi? Mimi nakulipa kwa siku 2000.
sasa kwa sasa huwezi kuniita mfanyakazi, utaniita kibarua.
Nimekuajiri, ni mfanyakazi wangu.
Kibarua. Ajira ina process, ina vitu vyake.
Na hata unapotoka pale kwenda sema naenda kazini.
Ni kibarua, tunasema tu Kiswahili. Lakini kile ni kibarua ambacho muda wowote kwanza hakina guarantee, hakiwezi kukukatia bima ya afya, hakiwezi siku kinakoma kikawa na
Yaani mwenyekiti ukisema hivyo, ukisema habari za bima ya afya na mambo mengine, sijui kuweka mafao kwenye mifuko ya hifadhi ya kijamii, tutakesha hapa.
ndio nakwambia. Huo ni ufuatiliaji tu, huo ni ufuatiliaji tu, lakini sheria inazungumza nini? Sheria inazungumza nini?
Ambayo nani anaitekeleza hiyo sheria na inasimamiwa na nani?
Sheria inazungumza wapo wasimamiaji.
Lakini haya yamo.
Ndio nasema kwenye swala la ufuatiliaji, lakini taasisi kama taasisi inatakiwa ipitie hivyo vyote. Umeajiri watu, lazima wawe na bima za afya, lazima wawe na
Sasa mimi nakupa kazi.
unanipa tena kazi.
Nakupa kazi ya kufuatilia siku ya Mei Mosi wanapopita na mabango pale juu.
Wanapopita, tutakapopita. Sisi tutakuwepo. Tutakapopita. Tutakapopita. Sisi tutakuwepo.
Fuatilia.
Sisi tutakuwepo.
Alafu kwenye pale Mheshimiwa Rais akisema nyongeza, angalia wanaofurahia zaidi ya kina nani?
Waangalie wenye shauku. Yaani unajua ile siku ya Mei Mosi kunakuwa kuna matukio mengi.
Kwenye shauku ya ni akina nani?
Ile siku ya Mei Mosi huwa ina matukio mengi. Kwa hiyo wale wenye shauku na hotuba ya Mheshimiwa Rais wanakuwa Sawa, Omar Kombo jana
Fuatilia, fuatilia.